Niambie se.
So then we can proceed.
Okay, tunaweza tukaendelea. Nilikuwa najua we ni mtaalamu wa mambo ya mifugo.
Ndio.
Tulikuwa tunaomba utupitishe kwenye darasa kidogo la namna ya kuandaa chakula mbadala cha mifugo hata kidogo. Kwa wale ambao watahitaji zaidi na imani watakutafuta, ila mimi nilitaka dondoo kidogo tu namna ambavyo huwa unafundisha watu na wanakuelewa.
Sasa kwanza kabisa tunatambua kwamba wakulima kwa kiasi kikubwa huwa wanatamani sana kupunguza gharama za malisho, lakini kila kubana bajeti wanakuta kwamba kuku hawakui, samaki wanakufa, lakini nguruwe wao hawanenepi.
Ndio.
Kwa hapo tunagusa sana wafugaji wa kuku, samaki na nguruwe, kutokana na ndo ambao protini ndo kitu kikubwa sana ambacho kinahitajika kwa ajili ya ukuaji wa mifugo yao.
Ndio.
Na ukweli mchungu ni si kwamba wanatumia pesa nyingi, wanafanya kupunguza gharama, lakini mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni madogo ambayo yanawagharimu zaidi.
Ndio.
Sasa mimi leo mtaalamu wa mifugo kutoka chuo cha Sokoine na mbobezi wa masuala ya uzalishaji wa hizi chuma, namletea huyu mkulima teknolojia rafiki ambayo ni rafiki kabisa kwa ajili ya kupunguza gharama za malisho na inapunguza gharama zaidi ya 30%.
Ndio.
Tunatumia hizi chuma.
Ndio.
Hawa ni wainzi tofauti kabisa na tuliowazoea hawa nyumbani. Hawa inzi hawasumbui, na kubwa zaidi ni kwamba hawasambazi magonjwa, wanafugika sana.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Kwa kimsingi umuuliza swali kwamba okay, tunafanyeje kuzalisha hawa hizi chuma ambao ni chanzo kizuri cha protini mbadala.
Ya.
Kimsingi tunatumia, ndio, tunawatumia hizi chuma kuchakata organic waste. Organic waste tunagusa nini? Tunagusa mabaki ya chakula, matunda masokoni, lakini pia mpaka kinyesi cha kuku. Kwa hiyo tunatumia hizi takataka ambazo ni organic kimsingi kutengeneza protini nzuri yenye protini zaidi ya 40%. Protini nzuri kabisa kwa ajili ya ukuaji wa nini wa mifugo yao.
Ndio.
Sasa mkulima atafaidika vipi na hii teknolojia?
Ndio.
Kwanza moja, atakuwa na muda. Unajua kuna kupunguza gharama, unapunguza gharama lakini unatumia muda mrefu kufikia malengo. Kwa hiyo hapo utatumia muda mfupi kufikia target yako. Lakini pia faida ya haraka haraka utaiona. Lakini kwa wenzetu hao ambao wanafuga sana kuku, tuseme hawa kuku wa mayai ambao wanakuwa kwenye keji, kinyesi cha kuku inaweza kuwa ni shida sana. Yaani inakuwa ni kero shambani.
Yani
Sasa kinachotokea ni kwamba anaweza kutumia hii teknolojia kubadilisha huo uchafu kuwa mali, yani takataka kuwa dhahabu.
okay, safi.
Na ni kupitia hii teknolojia ya inzi chuma.
Chuma. Okay.
Lakini sasa mtu anaweza kujiuliza sasa anawezaje kufanya hii teknolojia? Uzuri kwamba hii teknolojia haihitaji shule kubwa sana. Mtu yoyote anaweza kufanya. Jambo la msingi ni kupata mtu sahihi wa kuweza kumwelekeza namna ya kufanya hii teknolojia. Tunafanya mafundisho ya aina mbili.
Ndio.
Moja ni mkulima mwenyewe kufika shambani na kuweza kufanya mafunzo kwa vitendo, ili akifika shambani kwake afanye kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini kwa wale watu ambao tayari wako busy na hawawezi kufika site, tunafanya huduma ya kumtembelea, tunamfanyia site visiting, tuna survey na kumwekea production unit.
Okay.
So kwa gharama ya kawaida sana.
Na kwa wale wenzetu na mimi ambao ni watu wa mtandaoni sana, wakihitaji hiyo shule ambayo umeizungumza hapo, wanafanyaje zaidi?
Ya, inawezekana kufanya hizo klasi za online, kwa hiyo sio shida, nazo pia inawezekana, ila inachukua muda kidogo kufanya mafunzo ya online.
Okay, lakini inawezekana.
Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, na hakutakuwa tofauti kwa sababu mtaalamu anayekufundisha ni yule yule. Kwa hiyo hakutakuwa na tofauti yote kwamba okay, aliyejifunza online na ambaye amejifunza shambani, hapana. Yani atakuwa anapata kile kile kitu ambacho anatakiwa akijue kuhusu hawa, kwa sababu tunachohitaji ni kutransfer huu ujuzi kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine ili aweze kunufaika na hii teknolojia.
Okay, safi sana. Na imani kabisa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuna wakulima wengi na wafugaji wengi hapa wanaweza wakawa wanakusikiliza.
Ndio.
So na imani kabisa kwa wale watakuwa wana uhitaji wa huduma hii hapa, kwa sababu ni kitu kizuri sana kupunguza gharama, lakini pia kupunguza kujaribu kumaintain muda wako, mtu asitumie muda mwingi, ni jambo zuri sana kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo nitamani utuwekee namba zako za simu hapa kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma kwa undani zaidi waweze kukucheki mtaalamu.
Ndio. Sasa kwa wale ambao watahitaji hii huduma ya kujifunza, mimi napatikana kupitia namba 0758219717. Baraka Mwampamba, mtaalamu wa mifugo na mbobezi wa masuala ya Uzalishaji wa inzi chuma.
Okay, safi sana. Mimi na imani kabisa kwa sasa hivi vyakula vilivyopanda vya mifugo, na imani wafugaji wengi sana watajitokeza kuja kutaka kujua kiundani zaidi namna ya kuzalisha hicho ambacho umekizungumza hapo.
Mimi nawakaribisha sana, maana mimi niko hapo kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao ya kupunguza gharama ya malisho bila kutumia nguvu kubwa.
Sijui una kipi cha mwisho labda cha kutuambia hapa ili tuweze kukua.
Jambo la mwisho nataka kuambia kwamba kupunguza gharama inawezekana na kupata faida ndani ya muda mfupi pia inawezekana. Kwa hiyo ni wenyewe tu kufanya uamuzi wa kuchukua hii fursa ambayo ni adhimu kabisa.
I say tunashukuru sana na tunashukuru kwa muda wako ndugu yangu.
Shukrani sana, muwe na siku njema.
Asante.